Na mtazamaji wa M24 Online Media, tumekuja kutembelea umoja wa wanawake wajasiriamali wa manispaa ya Mpanda ambao unajulikana kwa jina la Uwabomaka, ambapo tumekuja kutembelea katika kiwanda chao hiki na kujua shughuli ambazo wanazifanya, lakini ni kujifunza namna gani wanavyozalisha mboga mboga pamoja na matunda, namna wanavyosindika. Tuweza kujifunza mengi sana. Kikubwa kabisa usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Hapa tunaenda kuangalia ni namna gani wanavyoendesha shughuli zao za usindikaji wa matunda pamoja na mboga mboga.
Haya ni majiko yetu ya gesi, ni mitungi ya gesi. Mitungi ya gesi iko pale nje. Kumbuka kule kuna mitungi ya gesi. Tunapokuwa tunaanza kusindika, kwanza kabisa tunaanza kuchemsha maji yetu. Tunayachemsha hapa, tunachemsha maji, tunachemsha kwa ajili ya kuosha chupa. Na kabla ya kuzichemsha hizo chupa, tunaziosha kwanza kwa maji ya baridi. Baada ya kuziosha hizo chupa kwa maji ya baridi, ndipo tunakuja kuziweka hapa ndani ya maji ya moto. Zikishakuwa tayari, maji yanachemka kwa centigrade 100. Zikishakuwa tayari hizo chupa tunazitoa, tunaziweka mahali fulani kwa ajili ya kuzitoa kwenye chupa na kuzifanya ziwe kavu. Baada ya hapo tunaendelea kujaza waini zetu ambazo ziko, hiyo waini ambayo inakuwa iko tayari imesindikwa tayari kwa kunywa ama kuuza. Chupa hizi hapa tunazinunua kama unavyosema, malighafi zetu tunazipataje? Tunazinunua mtaani, kuna watoto wanakusanya chupa hizi, tunazinunua kila chupa moja shilingi 100, na ndio tunapoanza kuziosha kwa maji ya baridi kwa ajili ya kutoa hizi lebo ambazo sio za kwetu. Hizi ni lebo za kiwanda kingine. Ikishakuwa tayari tunakuja kuziosha kwa maji ya moto, zinakuwa safi kabisa tayari kwa kuziwekea bidhaa zetu ambayo ni wine na tayari kwa kunywa. Vyote hivi hapo unavyoviona ni chupa ambazo zipo kwa ajili ya tayari kwa ajili ya kusindikia bidhaa ambazo tumeshazisindika. Tunaelekea sehemu ya ufungashaji. Kwa hiyo maji yetu tunayapata hapa. Pia tunahitaji kusafisha chupa, kufanya kazi, shughuli zote za hapa, maji tunayapata hapa. Sorry. Nimesema kwamba tunakwenda kufungashia, hapana, tunaingia huko kwa ajili ya kusindika. Hapa sasa ni eneo letu la kusindika. Baada ya kuwa tumetoa malighafi yetu kule, tumeichemsha, imepoa, tunaiweka hapa kwa ajili ya kuchanganya na tunaisindika, na humu inakaa ndani ya siku 21. Na majaba yetu haya yanaweza kukaa na lita 320. Kwa hiyo hapa ndani kuna wine tayari, na wine ikiwa hapa inakaa ndani ya siku 21. Siku 21 ikiisha inakuwa tayari kwa kunyweka, lakini inakuwa bado ina vumbi vumbi. Tunafungua hapa, tukifungua hapa inahama, inakuja inaingia hapa. Na wakati huo hapa tumeshafungua inaingia hapa. Ikiingia hapa inaweza kukaa ndani hata ya mwezi mmoja au wiki mbili tatu, tayari inakuwa iko safi kabisa. Tunaihamisha tena inaingia hapa, kwa sababu tukisindika nyingi kwa wakati mmoja tunasindika haya majaba mawili kwa lita 320 320. Kwa hiyo ile kule ya kwanza tukitoa kule, baada ya siku 21 inaingia hapa kwenye dumu hili hapa. Ikishakuwa imeingia hapa, kule inabaki vumbi vumbi. Inatoka na hii hapa ya dumu la pili hili inakuja linaingia hapa. Wakati tumeshafungua hapa hivi. Ikishafungua hapa inapita inaingia hapa, lakini pia tunatumia umeme. Tunatumia umeme, tunatumia moto. Kwa hiyo zikishaingia hapa zinakuwa salama safi kabisa. Kwa hivyo tunaisafisha tena kwa usalama zaidi. Inakuja inaingia hapa kwenye filter hii. Ikishaingia kwenye filter hii hapa, hapa inakuja inasafishwa moja kwa moja, inaingia huko kwa kutumia umeme, inajaa humu, inajaa humu kwa sababu ni madumu mawili, inajaa humu, inajaa na kwenye dumu lile pale. Ikishakuwa tayari imejaa humu, hapa tunaandaa chupa kwa ajili ya kufungasha sasa moja kwa moja. Sasa hatua hii hapa ni hatua ya mwisho kabisa ya ufungashaji.
Kwa hiyo tukitaka kufungasha sasa wine yetu kwa ujazo wa chupa kubwa hii, tuna seti hapa kwa kutumia umeme. Wakati huo huo inaingia hapa, inajaa hapa, zinaingia zinajaa tu, mimi nafanya kazi ya kuhamisha tu hivi, naweka chupa nyingine nahamisha, naweka chupa nyingine nahamisha, naweka chupa nyingine mpaka zinakuwa zimeisha.
Na mpaka kuanza kusindika mpaka kuja ku wine kuwa tayari inachukua muda gani?
Kutoka siku ya kwanza ya kusindika mpaka kuwa tayari kwa kunyweka, kwanza kabisa ni siku 21, ni wiki 3. Baada ya wiki 3 ndio tunazihamisha kutoka kwenye madumu yale kwa ajili ya kutoa taka zile za chini, na hapo inachukua kama wiki moja. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja tayari wine inakuwa imeshasindikwa, imekomaa na kuchujwa tayari kwa kunywa.
Mpigo mmoja huwa mnazalisha kiasi gani?
Tunazalisha tukiwa tumejipanga vizuri, tunazalisha hiyo tunazalisha lita 640. Tunaelekea sehemu ya ufungashaji moja kwa moja. Hapa ni sehemu ya kufungashia. Tuna lebo, tunaweka kisoda hapa. Hapa juu kuna sumaku. Hapa tayari kwa kuifunga sasa. Ukishakuwa umefunga waini yako, umeiweka siri, lazima inanyanyuka. Pale mwanzo wakati naweka ilikuwa imekaa tu flat kama kawaida, lakini ukihakikisha kwamba kisoda chako kimefiti vizuri, hata ukitaka kujaribu hakuna inayomwagika, maanake hapa lazima inyanyuke. Hata wewe mwenyewe ukiangalia hata kidogo imenyanyuka, haijakaa flat kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hapa tayari unakuwa umeshafunga waini yako, unatoa. Kama kuna kinywaji chochote kimo huko hakiwezi kutoka wala kudondoka, inakuwa ni safi na salama zaidi. Kwenye hii hapa chupa kubwa hizi, ili tupate hii hapa, tunafunga hivi, tunachukua hii siri tunaweka hapa. Mashine yake sio hiyo tena, mashine yake ni hii hapa. Mashine yake ni hii. Tukiweka hapa hivi ndani ya dakika moja, tukiwa tumetumia umeme, dakika moja inatoka, inakuwa iko sealed kabisa, ndio inajikusanya kama ulivyoona hapa. Hapa inakuwa iko tayari kabisa. Hivyo ni vifungashio vipya, tofauti na vile vifungashio vya zamani. Vile vilikuwa vinatupa shida sana kwa wateja kwa wakati wa kufungua, lakini kwa hii ni rahisi. Ukifungua tu hii hapa, hii lebo hii ni rahisi, inatoka kwa urahisi, na unakuta hii siri nyingine pia ni rahisi kufungua, haina shida kwenye kufungua. Baada ya kuwa tumeshafungasha hizi wine nyingi, tunazitia kwenye makreti na tayari kwa kuuza kwa upande wa jumla na rejareja. Tunazipitisha hapa dirishani, kwa kuna mteja anachukua, tunamhesabia anataka kiasi gani, anataka kreti 5, kreti 10, kreti 50, kreti 100, basi tunamfungashia, anakuwa tayari kwa kununua na kukubaliana. Nawakaribisha wateja wote wa wanywaji wa waini, na hasa waini ya Rosella, maana waini ya Rosella ni waini nzuri ambayo kwanza inaweza kumeng'enya chakula, inasaga chakula kwa urahisi tumboni, inafanya digestion nzuri. Karibuni sana, na hasa kipindi hiki cha Pasaka tutakuwa na waini nyingi, lakini pia hapo nje kuna jengo la chakula linatarajiwa kufunguliwa wakati wowote. Kwa hiyo kutakuwa kunapatikana chakula mbalimbali, hasa chakula cha kienyeji, chakula cha asili. Karibuni sana watu wa Katavi kwa ajili ya kuja kujipatia vitu mbalimbali katika banda letu la ujasiriamali supermarket katika manispaa yetu ya Mpanda. Hiyo waini ya Rosella inaongeza damu. Hiyo waini ya Rosella au maua ya Rosella yana uwezo wa kutengeneza juisi safi, lakini pia wale watu wenye upungufu wa damu Wanapenda sana kutumia hayo maua ya rosella ambayo ni choya kwa ajili ya kuongeza damu. Kwa hiyo kwa namna nyingine, kama sio mnywaji wa pombe au wine, kama sio mnywaji wa kilevi, unaweza ukapata juisi yake ambayo ni nzuri, inaongeza damu, ukiwa unachangamsha. Kwa upande mwingine, kwa upande wa wine, ina kufanya mishipa yako ya damu isambae, ipitishe damu kwa urahisi, lakini pia inaleta heshima ya ndoa. Inakuchangamsha mwili, mishipa yako yote ya ndani ya mwili wako inafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inakufanya inakupa hamasa ya mwili kadiri unavyotaka, kwa sababu unakuwa umeshachemka. Asali baada ya kuitoa kwa mkulima, hii asali yetu tunaiweka kwenye hii mashine ambayo ni kwa ajili rasmi kwa ajili ya kusindikia asali. Ina chekecheo ili zuri kwa ajili ya kupitisha asali tu. Vumbi vumbi lolote linalokuwa limebakia kwenye asali ikiwa imetoka shambani linachujwa kupitia hii hapa. Ikishakuwa imeingia humu, ikiwa imejaa, tunaiweka hapa, inachujwa kwa awamu ya kwanza na inakuja inachujwa hapo chini kwa chekecheo la pili. Baada ya hapo inaingia kwenye hili tenki humu, tunaifungulia hapa, inakuwa inashuka kidogo kidogo mpaka yote inakwisha. Na asali ikishachujwa kupitia hii chujio lake inabaki kuwa asali bora, haina chembe chembe zozote za vumbi vumbi, kwa mfano kama vile vinyoya vya asali ya nyuki, labda miguu ya nyuki, kama kuna uchafu wowote ulipita pale bahati mbaya wakati wa kulina. Asali ukifikisha hapa inakuwa asali imefanya uchakataji na kuchujwa na inabaki kuwa bora na salama zaidi kwa kula. Nawakaribisha sana wateja wa asali. Asali yetu sisi ni bora, asali ni mbichi, asali haijachakachuliwa hata kidogo. Asali ni chakula, asali pia ni dawa. Inamfanya mtu aweze kula chakula na akabaki salama. Asali inawasaidia sana watu hasa wenye sukari, wenye shida ya sukari. Lakini ukila asali unaachana na mambo ya sukari za madukani hizi, unakula asali original kutoka shambani ambako zao la asali linapatikana kutoka kwa nyuki. Na nyuki wanachukua maua mbalimbali, aina mbalimbali ya maua, na ndipo wanaweza kutengeneza chakula chao ambacho sisi tunapata hiyo asali kwa ajili ya afya zetu mwilini au damu. Hapa ndio mwisho wa shughuli zetu za ujasiriamali katika banda hili la ujasiriamali la usindikaji wa mboga mboga na matunda.